Yes, tupo nyumbani kwao na Hamisa Mobetto, na bahati nzuri tumekutana na shoga yake mkubwa kabisa Hamisa Rushyna, shoga wa milele, dam dam milele, shoga wa muda mrefu. Kwanza Rushyna, hongereni sana, hongereni sana kwa harusi ya leo.
Asante.
Unajisikiaje leo kuwepo katika shughuli hii na siku adhimu kabisa na katika nguzo za dini ya Kiislamu?
Najisikia vizuri.
Okay.
Nafurahi sana.
Sawa. Ni muda gani tangu Hamisa alikuambia kwamba mimi natarajia kuingia kwenye ndoa na mchumba wangu Aziz Ki?
Hajaniambia.
Hakukwambia? Ni ghafla tu umeenda kwenye harusi siku ya jana kwenye posa.
Sasa mimi kwa nini aniambie?
No, si kuna zile taarifa za mwanzoni mwanzoni kama unavyojua taarifa za mwanzoni mwanzoni bana, natarajia kufunga ndoa na nini. Alikuambia kipindi cha nyuma ama ilikuwa ni ghafla?
Hajaniambia kwa kweli. Hajaniambia.
Wewe umejuaje?
Nimeona kwa wambea. Nimeona kwa wambea huko.
Wewe si shoga yako Hamisa.
Sasa sisi tunaongea habari zetu zingine. Mambo ya ndoa tulikuwa hatujaongea. Mimi niliweza kuona kwa wambea, basi nikajua ndoa ipo. Maana ndoa ni jambo la kheri. Huna haja ya kwanza kuuliza uliza, likiwepo si utaliona tu.
Sasa wewe nani amekualika leo?
Yeye mwenyewe
Ulivyoona kwa mbele ndo ikabidi umuulize.
sijamuuliza, baadaye alinialika.
Rushyna bana.
Baada ya kuwa mambo sasa yameshakamilika, watu wanatakiwa waalikwe, ndio tukaalikwa.
Okay. Sawa. Na najua jana uliwepo kwenye posa na baada ya vitu vingi sana kwenda mitandaoni na umekutana pia hizo baadhi ya post na wewe umeonekana. Lakini pia kitu ambacho pia ni surprise ni wewe kuonekana uko na mke mwenza wa kipindi kile. Kwanza baada ya kukutana na mke mwenza tu, kabla tujaenda kwenye ndoa ya rafiki yako Hamisa, kwanza ulichukuliaje kwanza ile?
Kukutana na Ruby? Ruby ni shoga yangu.
Kwa muda mrefu.
Tokea tulivyoolewa sisi tulikuwa mashoga, marafiki.
Wacha.
Kwa rafiki yangu.
Lakini kipindi cha nyuma mlikuwa mnachambana nyie.
Mimi sijai kuchambana na Ruby. Labda kama yashai kunichamba, ila mimi sijai kuchambana naye.
Okay. Na ulikuwa
Na ni kawaida tu kwa mwanamke, unajua akishakuwa yule alikuwa mume wake kabla yangu. Kwa hiyo ni kawaida, alikasirika labda ali hivyo, lakini ni kawaida.
Okay.
Sio kama tulichambana tukagombana, si Waislamu. Waislamu kwanza hawapitishi siku tatu bila kusemeshana. Ni dhambi. Kwa hiyo si Waislamu, unaweza ukagombana sasa hivi, baadaye tunaongea.
Okay. Sawa, najua mlikuwa mnawasiliana na najua ni shoga yako na mlikuwa mna muda mrefu hamjaonana. Najua shughuli ya Hamisa ndio imewakutanisha, si ndio?
Tumeonana, tulikutana mara ya mwisho nakumbuka tulikutana kuna mgahawa tulikutana.
Hapa Dar es Salaam au Dubai?
Da, sio Dubai.
Okay. Na mara nyingi lakini namuona kwenye Snapchat yake ni mtu fulani wa kusafiri safiri sana naye.
Na anaishi Dubai, tajiri, hana baya. Tajiri hana baya, anakaa zake Dubai, hataki karaha za bongo.
Okay, na wewe pia lakini mara nyingi una safari za Dubai ni nyingi pia Rushyna.
Mimi mfanya biashara.
Okay. Nice. Sawa, shughuli ya leo najua umejiandaa vizuri kwa ajili ya kushuhudia tukio zima kwenye ufungaji wa ndoa, labda pengine kwa hili ambalo pia Hamisa Mobetto na Aziz Ki wanaenda kulifanya, ungependa kulizungumzaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu ningependa tu kuwaombea kila la heri kwenye safari yao ya ndoa. I'm so happy. Yaani nimefurahi sana kwa kweli. Hii unajua wametimiza nusu ya dini yao. Kwa hiyo I'm very happy. Na nawaombea Mungu awasimamie, wafike mbali zaidi na zaidi.
Okay. Sawa, Rushyna ni mtu ambaye pia tayari alishakuwaga kwenye ndoa. Hamisa hii ndoa yake ya kwanza ambayo sasa hivi anaenda kuingia kwenye ndoa. Wewe uliingia ukatoka, labda experience kumshauri anaingia kwenye ndoa kama mwanamke mwenzio, ungependa kumwambia nini siku ya leo?
Ndoa ukipata mtu ambaye mnapendana vizuri kabisa, mnasikilizana, ndoa inakuwa ya heri sana. Kwa hiyo mpaka yeye ameamua kuolewa, maana Hamisa ni dadangu, ni mkubwa kwangu, maana anajua wanaume, anajua walivyo. Kwa hiyo mpaka kaamua kuolewa, anajua kabisa kwamba mwenzake tayari wako tayari kuvumiliana kwa yale mapungufu watakayokuwa nayo na wako tayari kuishi wote.
Okay.
Kwa hiyo sina cha zaidi cha kumshauri kwa sababu najua yuko tayari kwenye ndoa. Na ndoa nzuri ni ile ambayo mtakuwa watu wote mnasikilizana.
Okay.
Na nina imani wao wanasikilizana, ndio maana wakaoana.
Okay. Comments nyingi za mashabiki kwenye mitandao ni kuhusiana na ndoa ya Hamisa, kwamba Hamisa na Aziz Ki hawajawa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, kwamba labda pengine hawafahamiani kivile na nini. Na wewe pia ndoa yako I'm not so sure kama ilikuwa na muda mrefu, labda tumekaa kwenye mahusiano miaka hata miwili mitatu.
Ilikuwa na wiki.
Ilikuwa na wiki ya kwako?
Tujuana wiki tukaoana.
Na ndio maana haikudumu, si ndio?
Vitu unavyoambiwa usicheleweshe katika dini, ndoa ikiwemo. Kwa hiyo jambo la kheri linatakiwa liende faster faster. Mkianza kuchelewesha maana yake mnamkaribisha sasa shetani aingilie ndani. Akiingilia shetani maana yake mkioana mtaachana mapema sana.
Lakini kufahamiana si ni vizuri pia wakati mwingine?
Sasa si mnajuana tu. Watu unajua wanafungishwa ndoa huko hawajuani. Enzi za mtume hizo nakwambia.
Kama ndoa.
Umjui hata familia yake ushasikia ni nzuri tu, imeisha hiyo.
Kwa maana hiyo na wewe unaamini kwamba labda pengine ndoa yako haikuwa na muda mrefu, kama mlifahamiana wiki then mwisho wa siku mkafunga ndoa, ndio maana ndoa haikudumu. Hata ambayo pia anazungumzwa haya ya Hamisa.
Hapana, ndoa kutofahamiana na kufunga ndoa kwamba isidumu, sio kweli. Kwanza wale watu usiwapo mtandaoni wanaonana kila siku. Tabia za mtu za mtandaoni kama tabia mbovu pia unaweza ukazijua kirahisi. Japokuwa mara nyingi zinakuwa za story za uongo. Ila kama yeye mwenyewe unaona anachokiposti unajua kabisa huyu.
Kwa hiyo wewe una imani kwamba mtu anayepost kwenye mitandao ndio tabia yake.
Mara nyingi, maana unajua mtu mwenye tabia mbaya mbaya kama akiwa anaposti, si unaona kila siku anaenda club anaposti, mtu wa pombe unaona anaposti.
Okay. Sawa, kumekuwa mahasimu wale ambao pia labda pengine wanazungumza oh, ndoa ya Hamisa haitadumu na nini na nini. Unawajibu nini? Kama shoga yake ama kama dada yako?
Yaani hivi mimi namwombea kila la kheri, au wanaomwombea husda shari ziwarudie wao mara elfu. Basi yani kama kuna mtu anamwombea mwenzake mabaya, mimi naombea tu yawarudie wao.
Okay.
Maana waga tunaambiwa tuombee Mungu awasamehe, ila mimi naombea tu Mungu yawarudie wao. Kwa nini umuombee mtoto wa watu mabaya?
Okay.
Na ndoa ya Hamisa itadumu tu.
Itadumu.
Itadumu inshallah biidhnillah.
Okay. Sasa umepata nafasi labda baada kuzungumza na shemeji yetu?
Hapana, hapana.
Eh?
Shemeji nizungumze naye nini?
Ah, no, si unazungumza naye kama shemeji yako, kumpongeza, kumpa hongera, umepata dada yangu mimi ni mstaarabu, dada yangu ni mtu mzuri, atakwenda kudumu na wewe kwenye ndoa.
Kwani anatakiwa hayo yote namwambia ya nini? Mahubiri ya nini?
Ah, no, kwa maana kumpongeza. Mbona umempongeza?
Kumpongeza nampongeza hata mtandaoni.
Inatosha huko.
Inatosha.
Okay. No, hatujamaliza kwanza ndugu ya.
Tumemaliza Roja.
Hatujamaliza. Si bado shughuli haijaanza. Una haraka gani? Shughuli bado haijaanza.
Nataka nikale.
Ukale. Okay. Sawa.
Sasa kwenye maisha yako ya ndoa unakumbuka kitu gani ambacho kinabaki kwa memory mpaka sasa?
Ambacho kimebaki kuwa memory kwenye maisha yangu ya ndoa.
Uzuri wa ndoa na mahusiano ya kawaida ambayo watu tumekuwa tukiishi siku zote.
Kwa kweli sidhani kama kuna kitu nakikumbuka.
Hauna kizuri ambacho unasema kwamba that moment ilikuwa ni best moment kwangu mimi kuwa kwenye ndoa, nikiwa kwenye ndoa?
Zipo, lakini sasa hizo zinakuwa ni private.
Inawezekana ukashare ukawa pengine kwa sasa hivi uko peke yako, haupo kwenye ndoa, inawezekana upo kwenye mahusiano. Ukaona no, sio unamkumbuka, no, maana yake ni kwamba tu no, lifestyle no, lifestyle ya kwenye ndoa ambayo wewe unabaki kuwa memory kwako, ambayo kesho mtu mwingine akikusihi kwamba tuingie kwenye ndoa inaweza kuwa rahisi kwako kuingia.
Yaani ndio nikae namkumbuka. Maanake ndio itapotafsiriwa kwamba yani, kumbe unakikumbuka hiko eh? Aha, ngoja sasa nikwambie, nishakuelewa. Maisha yale ya kwamba unaishi kwenye in halali way ni mazuri sana. Kwa sababu huna dhambi pale, hutendi dhambi. Ukifanya ile tendo maana yake umeingia, yani umepata thawabu, hujapata dhambi. Lakini tofauti na sasa hivi ambapo haupo kwenye ndoa, ukifanya tendo, kwanza mambo ya kufanya tendo kwa nini nimeongea hapa? Miakate sawa? Achana nayo.
Okay.
Sawa.
Tuseme tu hivi, maisha ya kuwa kwenye kuishi kwenye, yani kwenye njia za halal ni nzuri.
Okay.
Sawa. Kingine Rushyna, una mtoto bila shaka, si ndio?
Naye.
Na ulikuwa kwenye mahusiano mengine ukapata mtoto na baadaye ukaolewa na mtu mwingine, right? Nataka nifahamu umeweza vipi, hatujai kuonaga drama za social media kuhusiana na drama kati yako wewe na baba mtoto wako, right? Zamani aliposti mtoto na tukaona mke mwenzako wa zamani akaja akareact kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba msiwe mnaposti tu wakati mtoto hamja hata kusalimiana naye yani. Wewe una maintain vipi katika situation kama hizo, ukamshauri hata msichana mwingine ambaye yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine wamezaa huko nje na nini, ili mtoto aweze kuwa katika misingi mizuri?
Tukisema kwenye ushauri, mimi siwezi kumshauri mtu. Unajua kila mtu anaumia in their way. Kila mtu anahisi maumivu kutokana na yeye tu alivyo. Mimi naweza nikasema labda mimi naumia lakini navumilia. Mwingine labda hawezi kuumia akavumilia, lazima ataongea. Kwa hiyo kila mtu, mimi siwezi kuwashauri watu. Kama mtu anaona kudai haki yake hadharani ni sawa sawa. Kama anaona sio sawa sio sawa. Ila mimi huwezi kunikuta nafanya hivyo kwa sababu sijataka. Siku nikitaka mwenyewe nitavuta nanili, nitamchangamsha.
Ila mko fresh lakini na Wana produce.
Mi mtoto wa Kiislamu, sina kinyongo na mtu. We good.
Rushyna, hiki no.
Roger, hivi unajua kama maswali yametosha?
Sawa, la mwisho hili hapa. Rushyna, kwa hii moment ambayo pia unamuona unaoiona ya dada yako Hamisa Mobetto, kuna namna yoyote ambayo pia unapata labda hamu ya kutaka kuingia kwenye ndoa tena kwa mara nyingine tena, ama shemeji yetu yeye anazungumzaje akiona moment kama hizo umekuja kuja kushuhudia ndoa ya dada yako Hamisa?
Shemeji gani?
Huyu ambaye sisi hatumjui.
Ah, sijui kwa kweli. Labda tukamtafute tumuulize.
Lakini pengine labda wewe ukiona hii moment unatamani tena urejee kwenye ndoa?
Ah, bado.
Wanasema Rushyna aliingia kwenye ndoa sio kwa hiari yake, kipindi kile ambacho pia alikuwa anaingia kwenye ndoa, na ndio maana ndoa ilikufa mapema. Haikuwa hiari yako kweli?
Unajua unaulizwa maswali matatu unaitikia ndio, nimekubali. Kwa sasa ni kama nilikubali mwenyewe, hamna mtu pale alikuwa amenishikia panga kwamba nikubali.
Kwa hiyo ilikuwa ni hiari yako mwenyewe, si ndio?
Nilikubali kuolewa na niliolewa.
Maneno mawili ya mwisho kwa Hamisa siku ya leo.
Nampenda sana, namwombea kila la heri. Mungu amsaidie. Ndoa yake ibariki, au vizabizabi wanaomwombea mabaya wamkome.
Na mkome hasa.
Wamkome hasa, wamkome mtoto watu, wamwache aishi maisha yake, enjoy.
Nimesikia ka sauti ka Hamisa kabisa. Kweli nyinyi mwashoga madada yako kweli. Hebu sema tena.
Astaghfirullah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.